Hapa panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Kushamiri kwa wawekezaji wa nje katika manunuzi ya hisa zilizoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam kwa wastani wa asilimia 96 kumepelekea kushindwa kufanya vizuri kwa mauzo ya hisa za awali ambazo zilitakiwa kununuliwa na Watanzania pekee. Austin Bayard amezungumza na baadhi ya wataalamu na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Asia Matona.
Soko la hisa ni nyenzo muhimu katika kujenga uchumi wa nchi, kwani masoko hayo huwawezesha raia wa kawaida kumiliki sehemu ya makampuni makubwa ambayo yameorodheshwa katika masoko hayo. Kwa Tanzania, hali ni tofauti kufuatia kuwepo kwa idadi ndogo ya Tanzania ambao wananunua hisa za kampuni mbalimbali, kama anavyozungumza Frank Kakwezi, dalali wa soko la hisa.
Wateja wakubwa kwenye soko letu la hisa ni wateja kutoka nje. Ukiangalia DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, kuanzia April mpaka June mwaka huu, wanunuzi wa soko la hisa asilimia 96.98 walikuwa ni foreign investors.
Akizungumzia suala la makampuni mengine ambayo yalionyesha nia ya kuorodheshwa katika soko la hisa lakini mpaka sasa hawajafanya hivyo, Kakwezi amesema.
Kwenye soko tunapeana nafasi. Kampuni moja ikimaliza inaingia kampuni nyingine. Kwa hiyo makampuni mawili matatu hayawezi yakafanya nini, yakaingia sokoni kwa wakati mmoja.
Clouds TV imezungumza na mchumi Abdueli Linaza ambaye ameishauri serikali kuhakikisha kwamba kupitia mifuko yake ya hifadhi ya jamii inanunua hisa nyingi katika makampuni ya simu ili iweze kuingia katika mikutano ya bodi ya kampuni hizo na kujua kinachoendelea ndani.
Na hii ndio wakati wa serikali kuweza kuingia kwenye bodi za makampuni kwa kununua shares zile wakati wa IPO, ili zikae kwenye bodi za hizi kampuni na zikajua kitu gani kinaendelea. Kwa serikali wangefanya nini? Moja, wangehakikisha kwamba wananunua share wao kama serikali ili waweze kuwa na mtu kule ndani. Wangemwambia mtu kama TCRA kwamba wewe ndio regulator, wewe kwa hela zako unazopata kwa makusanyo yako zile tozo na kodi na fine, uinunue share kwenye makampuni ya simu kwa kiasi cha kutosha kukaa kwenye bodi.
Moremi Marwa ni afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam, amesema kuna ukwasi katika soko la hisa la Dar es Salaam, kitendo ambacho kinaonyesha kuwa bado kuna mahitaji ya wawekezaji kununua hisa sokoni hapo.
Kuna ukwasi ambao upo katika soko la hisa. Kwa mfano, kwa kota iliyopita biashara katika soko la hisa hii kota ya April to June, ambapo vile vile ili shindano lilikuwa linafanyika, zaidi ya bilioni 116 zime exchange hands katika soko la hisa pale sokoni. Lakini vile vile tumeona bei zinaendelea kukua, bei ukikompea Januari mpaka sasa hivi. Maana ya kukua kwa bei ya hisa ni kwamba mahitaji ni makubwa kuliko supply iliyopo. Mahitaji yanakuwepo kutokana na watu kuwa na uwezo wa kuwekeza.
Soko la hisa limekuwa chachu ya maendeleo katika nchi zilizoendelea ambapo watu wake wamehamasika kutumia masoko ya mitaji.